Kwa majina naitwa Juma Binda, ni manager wa TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa katika mkoa wa Katavi. Tulikuwa tunashukuru kwanza kupata fursa ya Mpanda FM kutembelea ili kutoa taarifa kuhusu utabiri wa hali ya hewa ambao umetolewa kwa msimu wa mvua wa mwaka 2024-2025 kuanzia Novemba hadi April 2025 mwakani. Kwa ujumla msimu wa huku unafahamika kwa Katavi kwamba tunaita maeneo ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka, yani unimodo. Na mvua zenyewe huwa zinaanza mwezi wa 10, sometimes zinaenda hadi mwezi wa 11, lakini zinaenda kuisha mwezi wa 4 au wa 5. Kwa ni msimu kama wa miezi 6. Sasa kwa utabiri umetolewa jana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ambao unaonyesha katika mkoa wa Katavi mvua zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua hizo tunatarajia zilishaanza katika baadhi ya maeneo, lakini mtawanyiko mzuri tunaotarajia katika wiki ya kwanza ya mwezi Novemba ambao ndio hii tuko nayo sasa. Na mvua hizi pia tunatarajia zitaisha wiki ya kwanza ya mwezi Mei 2025. Lakini la msingi pia la kuzingatia ni kwamba tunatarajia hii nusu ya kwanza, kwa sababu tunazungumzia miezi 6 kuanzia Novemba mpaka Mei au April. Sasa kuna nusu ya kwanza ya kuanzia Novemba, Disemba na Januari. Mvua huwa hazitakuwa nyingi sana, zitakuwa za kawaida. Lakini tunatarajia ongezeko kidogo katika nusu ya pili ambayo hiyo ni Februari mpaka April kule mwisho. Kwa hiyo ndio utabiri ambao tunautarajia. Na pia tumejaribu kuangalia baadhi ya mifumo. Kwa nini tumekuja na utabiri ambao unaonyesha kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani? Mifumo ya kidunia ambayo huwa inatumika kuangalia viashiria vya mvua. Kwa mfano, mwaka huu imeonekana katika bahari ya Pacific kuna joto la chini ya wastani ambalo linaonyesha kwamba tunatarajia kuwa na La Nina hafifu. Nikisema La Nina hafifu, maana La Nina ni kinyume cha El Nino. Unavyokuwa na El Nino tunatarajia mvua nyingi. La Nina hafifu maana yake mvua inakuwa ya kawaida. Kwa mfano kwa mkoa wetu tunatarajia ile wastani wa muda mrefu wa mvua ambao ni milimita 960 hadi 1100 zitapatikana, ambazo wakulima, watu katika sekta mbalimbali wanaweza wakazitumia katika shughuli zao za kila siku. Lakini sasa katika kikao chetu ambacho tumekaa na wadau pale Dodoma tarehe 24 Oktoba, tulipata mchango wao kutokana na mvua hizi katika maeneo mbalimbali kinatarajiwa nini. Sasa sisi ushauri wetu tunasema katika level ya mkoa, wananchi wafate ushauri wa maafisa ugani. Kwa mfano wanaolima wafate ushauri wa maafisa ugani, mabwana shamba waelekeze jinsi gani watalima kutokana na mvua zilizopo. Na huu ushauri sio kwa sekta ya kilimo tu, ni katika sekta zote. Asante.